Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na anko wake Paula. Paula ameamua, watu wameamua kumshambulia baada ya matokeo ya kidato cha sita, form 6 kwa ametoka jana, na yule rafiki yake ambaye ni Sonia, ambao walimaliza mwaka mmoja elimu ya form 4 na mwenzake akaendelea akawa amefaulu kwenda form 5 na form 6 akamaliza mwaka jana, mwaka huu kamaliza. Matokeo yao yameweza kutoka jana na yule mtoto Sonia ameweza kufanikiwa kufaulu tena kwa kupata division 1, form 6 hiyo kapata division 1. Kwa hiyo watu wanaanza kumcheka Paula. Paula wanamwambia yeye sasa hivi kaamua kugeuka nguva na kwenda kuishi kwenye maji baharini, hataki tena kuonekana kwenye dunia yetu ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo wanamcheka. Ni baada ya Juma Lokole kwa ameposti video fupi, clip fupi ambayo jana pia tuweza kwa hapa wanatugeza hiyo clip ambayo ikionekana ipo location ana shoot, ana sio ana shoot, sio anapiga mambo ya photoshoot vitu kama vile, akachukua ka clip fulani kafupi na kuja kumposti hapa, na watu wakasema kwamba Juma Lokole ameposti kusema kwamba ngamia, lakini watu wakaja kuanza comment sasa na kusema kwamba Paula akasema hataki shule, kaamua awe samaki, kaenda zake kuishi baharini, na matokeo yametoka form 6, yeye ameamua kwa aibu alioipata ameamua kwenda kuishi majini. Umeona, wewe sema kwamba nguva bwana sio ngamia. Wewe sema kwamba hadi sasa bado sijaona picha alopiga kumzidi mtoto wa Kitanga Fahyvanny. Wanasema kwamba hadi sasa bado sijapata. Okay, wanasema kwamba huyu mtoto hana nyota jamani, skendo zote hata followers hawaongezeki. Nilitegemea atakuwa hata na 1 million by now, lakini ndo kwanza kachunda, hana jipya. Wanasema kwamba yote hii anatafuta nini jamani? Jamani kuwa uyaone. Paula staki shule, shule ndo imeishia hapo, wenzake wako shule, yeye yuko photoshoot for what then? Nasema kwamba sasa hivi hakuna cha watu wanashindwa kuvaa viatu. Sasa hivi hakuna cha watu wanashindwa kuvaa viatu vyangu. Wanasema kwamba shida zote za nini jamani, ni picha tu au kuna kingine anachokitaka? Wanasema kwamba the batch, anasema du sabasaba nilimuona kwa sura yake OG sio wa hivi jamani, mbona ilikuwa sura moja mbaya mbaya. Wanasema kwamba nguva jamani, kama nguva. Wanasema kwamba mbona ngamia sasa. Wanasema kwamba kwa wale wanaopenda okay, wanasema kwamba picha kali siku zote watapata kusema oh, mara shule ndo basi tena jamani, huyo sio mtoto mdogo, anajua analolifanya, mwache. Mambo ya matokeo si shule imekuwaje, mwache aendelee kuishi maisha yake. Wanasema kwamba Juma umbea umemzidi hadi anashindwa kuandika nguva, anaandika ngamia. Wanasema kwamba hizi picha huwa anafanyia nini jamani, au huwa anaziuza, mbona sielewi jamani. Anasema nguva kama nguva sio. Anasema kwamba tamu yake kaka. Wanasema kwamba ngamia huishi majini, acha ushamba Juma Lokole. Wanasema kwamba kama upo single usiangalie star, okay. Wanasema kwamba aha, uzuri wote huo jamani. Wanasema hakuna nguvu hapo, maana mambo yake yameshakuwa yamemwendea mrama, maisha ni magumu. Wanasema kwamba naomba nitazame mara tano tano hii video. Wanasema kwamba mwenzake matokeo yametoka na amefaulu, lakini yeye ndo hata haelewi kabisa aelekee wapi. Wanasema kwamba nguva kama nguva, haya bana, pesa za Rayvanny. Wanasema kwamba nguva sio ngamia, unampampu hicho kichwa kibovu, anajikuta ni mzuri kumbe hana kitu chochote. Wanasema kwamba lakini Juma Lokole, umeona matokeo ya rafiki yake? Umemwona mwenzake kafaulu vizuri sana division 1, alafu yeye yuko busy majini, utafikiri ni samaki. Huyu anasema kwamba Juma, unamjua ngamia kweli? Huyu mwana wanamuita Mamedi na sio ngamia. Wanasema kwamba nguva bwana sio ngamia, Juma Lokole umekosea. Wanasema kwamba you are the best young, keep on moving. Wanasema kwamba jamani, kuuliza si ujinga, hizi picha kwa ajili ya kazi gani maalum au ni kumbukumbu zake za maisha? Wanasema kwamba mke mwenza ukimchukia ila chunga sana mwenzangu usiachike. Wanasema sio ngamia, huyo ni nguvu. Wanasema kwamba ndio hivyo bwana, mwingine analia mwingine anacheka. Huyo anasema kwamba hapo Vanny Boy yupo pembeni hataki masiara na kichuna chake mpaka anabebwa. Wanasema kwamba kumbe ana sura ngumu hivi na lidomo lake pana kama nini du. Wanasema kwamba alafu nini sasa kama hataki elimu, hata elimu kichwani hana, hayo mapicha picha yatamtengenezea picha gani? Bora angemaliza shule Akaona what next. Anasema kwamba huyu dem kafaulu shule gani na wenzake washaenda shuleni, mbona yeye bado yupo nyumbani. Wanasema kwamba hiyo ndo kazi sasa ambayo anapenda. Anasema katoto kazuri jamani haka, lakini wenye wivu mtasema aende shule. Huyu anasema kwamba sio nguvu, sio ngamia Juma Lokole ni nguva. Anasema kwamba kwa hiyo kaamua kuwa samaki kwa sababu ya kusema Juma, anasema Juma mama NJ yuko TZ, mbona upo kimya? Wanamkumbusha kwamba Tanasha yupo Tanzania, mbona yupo kimya? Huyu anasema kwamba yani huyu Juma Lokole watoto wake wakikua wenyewe watakuwa wapambe wapambe tu na wambea wambea kama babao. Unaona? Kwa Paula anaendelea kupitia wakati mgumu sana baada ya rafiki yake ambaye ni Sonia kuonekana amefaulu, mtoto wa Mona Lisa amefaulu tena kwenda chuo kikuu kwanza, kuchukua bachelor yake ya kwanza, degree yake ya kwanza. Alafu Paula yeye anaonekana yuko busy na maphotoshoot, kwa wanaendelea kumwataki, angalia wenzako wamefaulu, wenzako wenye akili, lakini wewe uko busy kupiga mapicha, sitaki shule Paula. Huyo anasema kwamba eti ngamia jamani, Juma Lokole anasema kwamba huu ni uvivu wa kufanya kazi ili uuze picha upewe kazi. Yes Mo za kutangaza nguo, mnataka ganda la ndizi sana, acheni hayo maisha hayo. Wanasema kwamba kwani Nguva mwenyewe alikuwa mdangaji? Anasema nyie haya mambo haya jamani, Juma umbea leo umekuporonyoka, badala ya nguvu unaandika ngamia. Wanasema kwamba ngamia asiyopenda shule sio? Wanasema kwamba nguva gani hawezi kujiinua. Anasema hivi mara mawimbi limsombe akaenda kuliwa na mamba kule, tachekaje? Watu wana roho mbaya, unamwombea maji ampeleke akaliwe na mamba afu unafaidika nini kwa mfano? Unasema kwamba Mungu tusaidie watoto wetu, wawe watoto wazuri. Anasema kwamba mwenzie Sonia akapata division 1 matokeo ya form 6, lenyewe liko busy na kuvaa manguva nguva. Watu wana wivu, watu wanaumia, endelea kuwanyosha Paula. Wanasema kwamba kwani katafutwa na nini? Wanasema kwamba jamani, Juma Lokole huyu mtoto huyu hapana. Wanasema kwamba wenzake wako huko matokeo yametoka form 6, yeye yuko busy na mambo ya ajabu ajabu. Wanasema kwamba huku kuna nguva, kule kuna division 1, wapi na wapi? Wanasema kwamba mwenzie ana division 1 huko, yeye anakazana na ujinga. Haya, pambana mtoto wa Juma Lokole, acha kusapoti ujinga Juma Lokole. Wanasema kwamba anajua matokeo ya form 6 yametoka na Sonia ana division 1, au yeye ndo ameamua kuwa nguva tu siku zote akaishi majini. Wanasema kwamba mwenzio ana division 1 huko kalia kupiga piga mapicha ovyo ovyo. Anasema kwamba jamani, ka huyo kaka alivyombeba Paula kama lumbesa. Akasema huyo wenzake ana division 1 huko anakakaa kupiga mapicha ovyo ovyo. Anasema kwamba wapi Sonia na division 1 yake pambe tu, lakini mwenzako yuko busy na manguva. Wanasema kwamba madai anaua sola matokeo ya form 6. Haya, endelea kujifurahisha, lakini mwenzako ana division 1. Unaona comment gani, una maoni gani? Weka comment yako hapo, sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.